Uzazi, uzazi, uzazi. Kwa njia ya kipekee tunakukaribisha katika kipindi chetu. Tunatumai kwamba wiki nzima imekuwa ama imekuendea vyema. Mwenyezi Mungu amekubariki, amekupa uhai, amekupa afya njema. Ndiposa tena umetenga muda wako tuweze kuhimizana mawili matatu katika kipindi hiki, na vile vile tunatambua na tunajua kwamba umekuwa na shughuli za hapa na pale, shughuli za kikazi. Wengine siku hizi ukitembea mijini, unapomaliza tu pale afisini, wengine wanakimbia darasani ama ni wanaenda ile masomo ya ngumbaru masaa ya jioni. Kuna watoto wanaamka asubuhi na mapema sana kuelekea shuleni. Yaani masomo imekuwa ya kutukimbiza. Ukiwa umefanya degree yako ya kwanza ama shahada yako ya kwanza, mwingine anataka atafute ya pili, ya tatu. Watoto wanaenda shule ya upili, shule ya unaanzia chekechea, shule ya msingi, shule ya upili. Tunaendeleza masomo na ni vizuri, manake inatuendeleza, inatufungua mawazo, tunapata ufahamu, tunapata kuelewa mambo yalivyo. Sasa leo hii tunataka tuangazie masuala ya elimu na watoto wetu. Ni kwa njia gani wazazi tunaweza tukahusishwa katika masomo na malezi ya watoto, kuwalea watoto wetu katika elimu. Ni kwa njia gani tutaifanikisha na itakuwa vyema, na ni wapi pengine nyakati zingine tunakosea. Mimi najiuliza kila wakati, unapoamka asubuhi na mapema saa 11 unapata mtoto tayari yuko kwenye gari la shule anaelekea shuleni. Aliamka saa ngapi? Ni vyema, ina madhara yake. Kuna mambo mengi ambayo yanazingira elimu, najua hatuta yazungumzia kikamilifu leo, lakini tutakayoruhusiwa tutajaribu kuhimizana na kusaidiana. Wakutusaidia kuelewa mambo haya sio mwingine bali ni mshauri wetu Mwalimu Richard Bosire. Karibu.
Asante
Unajua imekuwa changamoto, manake sasa unapoangalia watoto, hata kama ndio kutafuta elimu, nyakati zingine nahisi ni kana kwamba wanaumia.
kabisa.
Sijui kama wewe pia umeona hayo ama ni mimi tu.
Vile ambavyo ninavyosema, nafikiri hata serikali iliona hayo, ndio maana imefanya mabadiliko sana ya kwamba watoto wanafaa wafike shule saa 1:30 hadi saa 2. Kwa sababu siku ambazo zimepita watoto walikuwa wanachukuliwa saa 9 usiku, wale wamechelewa kabisa ni saa 11. Ambapo watoto na wakija nyumbani wako na homework nyingi ambayo watoto wanakuwa na shida sana katika kujimudu katika maisha yao. Maana mwanadamu wa kawaida akiwepo hata mtoto anahitaji muda wake mwenyewe wa kufikiria mambo yake, anahitaji muda wa kucheza, anahitaji muda wa kuzungumza na wengine. Lakini kukiwa na mambo mengi kama hayo, hata masaa yakibadilishwa yanakuwa shida sana. Lakini tunashukuru serikali imechukua hatua nzuri na kuonesha kwamba huo ndio mwongozo mzuri ambavyo hata Mungu angelitaka mwanadamu akuwe katika hiyo hali.
Sasa ni vizuri kwamba serikali imechukua hatua, lakini naamini kwamba shughuli hii nzima inapaswa kuanzia nyumbani, na mzazi ana majukumu, ana nafasi yake katika kuhakikisha kwamba elimu ya mtoto haiwi mzigo, licha ya kwamba anafaidika. Sasa kwanza, wazazi walifeli wapi? Na jambo la pili, je, ni kwa njia gani mzazi anaweza akachangia katika kulea elimu ya mtoto wake?
Kitu ambacho ni cha muhimu tunastahili kuelewa ya kwamba elimu ni ya muhimu. Maana mtu mpumbavu hatakubalika katika jamii na mtu mjinga hatakubalika katika jamii, kwa sababu mtu mpumbavu na mjinga ni watu wawili tofauti.
Tofauti iko wapi?
Mtu mpumbavu ni yule ambaye hawezi mambo ya kawaida hawezi kuendelea kuyangamua, na mtu mjinga ni yule huo upumbavu uliokuwa ndani yake hajafanya bidii kuondoa. Kwa hivyo anabaki tu kwa kila jambo yeye akifanya, hakuna mahali ambapo anahesabika.
Licha ya kwamba ana uwezo wa kuondoa.
Yeah, wengi wao wana uwezo lakini hawataki kuchukua hiyo nafasi. Na wale ni watoto. Kuna wale ambao tunasema ni special children ambao watoto wanahitajika, hayo yanaweza kuwa mambo tofauti, lakini tunazungumzia wale ambao sasa ni watoto wako, wawe ni hao ambao ni special, wawe ni wale watoto ambao hawana shida yoyote. Mzazi kuna mahali ambapo anastahili kuingia ndani tangu mwanzo.
Na kuna mambo ambayo najua wazazi wengi wanapenda kufanya, kulipa karo ya shule, kuhakikisha kwamba mtoto katika hali ya kifedha ako sawa, katika mavazi yake rasmi amepata ako sawa, kila kitu amepata ako sawa, chakula ako nacho sawa.
Mhm.
Lakini kuna ile sehemu sasa ya usaidizi wa mzazi, na ambapo mzazi pia anaulizwa kwa njia ya kipekee ya kwamba lazima aweke muda aweze kuwa na balance ya muda wake mwenyewe kazini, muda wake mwenyewe, muda wake na watoto wake, muda wake na mambo mengine ya nyumba.
Mhm. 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 Mhm.
Lazima yote yawe balanced. Lakini vile wazazi wengi wanafanya, wana muda wa kazi,
Lakini watoto
na kuhakikisha mambo mengine ya nyumbani yako sawa, lakini mtoto hana muda pamoja naye.
Mhm.
Kwa hivyo hapo ndivyo mahali mzazi ambapo anakosa hatua na mambo yake yanaharibika.
Nimeona katika malezi, katika masuala yote ambayo tumezungumzia hapo, umesisitiza sana kuhusu mzazi kutenga muda na watoto wake, na natambua kwamba ni muhimu. Hasa tuangazie sasa katika elimu ya mtoto. Mzazi ana nafasi gani? Ni kwa njia gani anaweza kuchangia kuhakikisha kwamba ile elimu inamfaidi kweli yule mtoto?
Mambo ni mengi, lakini ningependa tuangazie tunavyozidi kuangazia vile muda utakavyokuwa umeturuhusu.
Mm.
Jambo ambalo la muhimu tunafaa kuelewa ni kwamba huyu mtoto ili aweze kuelimika anahitaji mzazi wake, si mwalimu kule shuleni.
Mhm. Mhm.
Anahitaji mzazi wake. Maana mzazi akimpa himizo, mtoto atatafuta masomo, atayatafuta, atakuwa anapewa mwalimu changamoto.
Mhm.
Lakini nyumbani kama mzazi hajampa huo muda wa kuweza kumhimiza itakuwa vigumu.
Mhm.
Ambapo jambo la kwanza, wewe mzazi unastahili kuwa kielelezo.
Mhm.
Huenda ikawa hukuenda shule mzazi na hukusoma na uelewi mambo mengine. Kuwa kielelezo kizuri ni kumhimiza mtoto, unamwambia soma.
Mhm.
Siku zinazokuja zinahitaji watu ambao wamesoma.
Mhm.
Na kuna wakati tunasema soma, hauko, umeondoka. Ni kama unamwambia soma ukipenda usipende, haufuatilii.
Mhm. Haufuatilii.
Kwa hivyo wewe mzazi mwenyewe unapo yale mambo unayotoa kwa mdomo wako uweze kuyatimiza.
Mhm.
Kuna hizi ahadi ambazo tunazopeana kwa watoto wetu kwamba ukikuwa number 1 nitakununulia baiskeli. Mtoto anafanya bidii, anafanya bidii. Na kuna bidii zingine labda afanye bidii ya kuiba hata huo mtihani. Amefanya bidii. Lakini amekuwa number 1.
One.
Haufanyi. Wewe si role model. Wewe ni umekuwa mzazi mjanja.
Mhm.
Jambo lingine la pili ambalo pia ni la muhimu,
Kwa hivyo lazima, unajua kuna wengine hata ile homework akipewa mzazi hayuko tayari kumsaidia.
na hilo ndilo jambo nilikuwa naenda katika jambo la pili.
Mhm.
Mtoto anapokuja na homework nyumbani, na homework inamaanisha ya kwamba ni kazi inastahili ifanyiwe nyumbani.
Mhm. Na mzazi ama na mtoto ama nyote wawili.
Nyinyi wote, na si msichana wa kazi, mzazi wewe.
Mhm.
Inamaanisha wazazi wengi hawafanyi kazi mpaka ile masaa wao wanachelewa.
Mhm.
Wengine wakimaliza wanaanza shughuli zao, wacha nikaekae kidogo ndio jamu ishe kwa barabara, ambapo si kweli.
Mhm. Ama niende nipitie nione ball mahali fulani.
Ama wacha nione marafiki zangu. Ule muda tenga, fanya homework na watoto wako, na utaweza kutambua mambo mengi mahali mtoto ambapo ana shida, ili uweze hata kuwa na mawasiliano mema na walimu, kuambia kwamba mtoto wangu ana changamoto hapa.
Mhm. Mhm.
Jambo lingine,
Kabla hujaenda kwa jambo lingine, unajua kufanya kumsaidia mtoto, unamsaidia kuelewa jinsi ya kuifanya ama unamsaidia kupata answer.
kama mzazi unamfaa umpe changamoto mtoto aweze kufikiria.
Mhm. Mhm.
Kuna watoto wengine, na nimewahi kuwa na kama mambo kama hayo, mtoto hafanyi homework hapa, lakini atafika shuleni apate wengine walifanya, wale wazazi wao walikuwa waliwasaidia, alafu yeye anafanya mambo ya kuandika yale mengine wale wengine wameandika, kukopi.
Wanaita kukopi.
Lakini hapa kama mzazi kuna maswali mengine ambayo hata wewe unapoyaangalia huwezi kuyaweza kuyapata. Na tunashukuru ile homework inamaanisha mnaweza tumia njia ambazo zinazostahili kupata. Usifanye mtoto akadanganya katika ile jambo.
Mhm.
Lakini unaweza kumwambia hebu fanya hivi na hivi na hivi, uniambie utapata jambo gani. Na tena tunashukuru kwamba kuna mtandao ambao sitahofia kushauri wazazi ya kwamba tumieni mtandao mwingine kutambua mambo mengine, kwa sababu kila jambo limewekwa pale, kwa sababu siku hizi watoto hata wanatumia hizo vitu pale shuleni.
Mhm. Wanazitumia kweli, na mtaala umebadilika pia.
Kwa hivyo mtaala pia umebadilika. Kwa hivyo
Ile tulikuwa tunaita A siku hizi nasikia inaitwa ni mambo mengine.
na jina lake inaitwa K. Hilo ndio jina ambayo inaitwa. Vile ambavyo tulikuwa tumezoea imebadilika. Kwa hivyo mzazi unastahili uwe karibu naye pia, kama uwezi mwambie mtoto hii imenishinda. Pia utamfunza mtoto tabia nyingine ya kwamba ikiwa jambo haliwezekani, haliwezekani, kuliko mtoto afanye mambo mengine ambayo ni ya kudanganya.
Kubali. Na mzazi huwa hashindwi, wanasema hivyo, mzazi hashindwi, hutaki kuonekana mnyonge mbele ya mtoto.
Mzazi ukiwa na shida ambayo wewe pia ulilewa katika hali ya kutokubali mambo mengine, utaishi katika hiyo hali na utalea watoto wako pia, utakuwa unaambukiza hao shida hiyo. Mambo mengine lazima ukubali, hii lazima iwe imenishinda. Na hebu niseme jambo lingine ya kwamba hakuna mtoto ambaye ni mjinga, hakuna mtoto ambaye ni mwerevu. Anaweza kupelekwa kuwa mjinga ama anaweza kupelekwa kuwa, anaweza kusaidiwa kuwa mwerevu. Kwa hivyo najaribu kusema ya kwamba uhusiano wako na mtoto wako katika elimu yake ni ya muhimu zaidi.
Nipeleke katika kipengee kingine.
Jambo lingine, kuna kitu tunasema supervision. Fuatilia ile homework alipewa, alifanya. Wacha nitoe kisa kwangu mimi mwenyewe. Siku moja mtoto wangu mkubwa nimemuuliza umemaliza homework? Akaniambia ndio. Na basi nikaingia, nilikuwa nimechoka, nikaingia nikalala. Nafikiri alijirudi, aliniamsha saa 8 ya usiku. Akaniambia sikumaliza homework.
Na anajua kesho ni shule.
Alijua kesho ni shule. Na alijua kwamba shuleni pia, kwa sababu uhusiano wa kwetu na walimu pia upo, tungepigiwa simu, huyu amekuja bila homework, hakufanya homework. Kwa hivyo najaribu kusema ya kwamba si kwamba umlazimishie, lakini afahamu ya kwamba kuna consequences. Nisipofanya kuna yale mambo yatakuja ambayo hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo supervise. Hakikisha ya kwamba umefanya homework. Kama shule zingine kuna zile wanahakikisha umetia sahihi ya kwamba uliona hiyo homework.
Ehe.
Na hiyo inasaidia sana
Watoto wengine wanaweza forge. Anaweza, unajua watoto ni wajanja. Sisi nyakati zetu ulikuwa unarudi na report form, umewekewa namba 31, unatoa 3, unakuwa namba 1.
hizo nyakati hizo, lakini siku hizi mambo yamebadilika kidogo kwa sababu zile report form hata huendi nayo nyumbani. Unaitwa shuleni, wewe ndio unaenda kuichukua. Kwa hivyo mtoto hatakuwa na nafasi ya kuweza kubadilisha. Na unajua mambo haya, ujanja huu huwa unaenda kila wakati tu, isipokuwa kila wakati huwa na mabadiliko yake tofauti kidogo. Kwa hivyo hilo ni jambo lingine, fuatilia, kuwa supervise, angalia. Kuna pia jambo lingine ambalo ni la muhimu sana, soma na watoto wako. Na si lazima usome yale masomo aliyo nayo. Kuna vitabu ambavyo ni vya, tunasema character building books, ambazo ni story books. Kuna Biblia ambayo unastahili usome na watoto wako. Katika ile hali ya kusoma na watoto wako, unawafanya watoto wako wanaendelea kuelimika na wanapata kujua mambo mengi, kwa sababu baba yao, mama yao amewasaidia, ama wazazi wao. Si wote lazima mketi wazazi, lakini mzazi mmoja. Na ni vizuri haya majukumu muweze kuyapeana vizuri ili muweze kusaidia watoto.
Kuna kipengee kingine, unajua watoto wengine mimi nawaangalia naona ni kana kwamba kapu lao limejaa na mambo mengi sana.
Watoto hawezi kosa mambo mengi. Pia kuna tunasema peana mazingira mazuri. Mazingira mazuri inamaanisha watengee mahali ambapo akiwa na wakati wake wa kusoma anakuwa wa kusoma. Wazazi wengi wanaweza kubaliana, hata watazamaji wengi, kuna hizi vipindi ambavyo vilivyo katika televisheni, hivi vipindi vya mapenzi. Anataka kuangalia na anataka mtoto wake afanye homework. Na ako hapa unasikia, wewe fanya homework, wachana na TV.
Na TV anajaribu kuconcentrate, anasikia Frosina continuous.
Na wengine wanalia katika TV, wengine wanapigana. Mtoto lazima atainua macho yake aweke pale. Lakini unaweza kumtengea mtoto hata mahali pali pa kulala. Akakwenda pale katika chumba chake, ukamtengea mahali pazuri, mahali atakuwa anafanyia homework kama nyumba yenu ni ndogo. Ama itakugharimu nini kama utazima TV kwa ajili ya mtoto kufanya homework. Kwa hivyo
Unajua wengi wamekuwa waraibu wa vipindi sinema hizi za nje.
ni kweli sana, na wazazi wengi, hata wengine watoto wengi wameua hata wazazi wao kwa sababu ya hizo vipindi.
Ameona watu wakivuta risasi.
Naye anajaribu kuiga, na wazazi wengine hata wana hizo silaha nyumbani, watoto wanazitumia.
Mhm. Mhm.
Pia jambo lingine ambalo mzazi anastahili kulifanya ili kumsaidia mtoto wake, kuna tunasema constructive criticism.
Mhm.
Kule kwa lugha ya mtaa wanasema kumchongoa.
Mhm.
Mchongoe kwa kumrekebisha, usimchongoe kwa kumdhalilisha.
Usimdhalilishe.
Usimdhalilishe, wewe ni mjinga kama mama yako, wewe ni mjinga kama baba yako, wewe unakaa namna gani, hata wewe sijui nilitoa wapi.
Nilisikia mwingine anaambia mtoto wake, na alikuwa anamfunza tu hivi akakuja kusahihisha. Akapata mtoto ameanguka maswali mengi, akamwambia akili kidogo itoshi kijiko. Na mtoto wake.
Hapo umemwonyesha mtoto wake, na wazazi watazamaji wasikize vizuri. Ukimwambia mtoto namna hiyo, huyo kwanza umemfunga katika ujinga. Anajua mimi ni mjinga, hata akili yangu ni ndogo. Na mtoto anajua kichwa ikiwa hivyo vile ilivyo, hakuna kitu kingine inakuanga ikamea kwenda nje. Kwa hivyo umemfanya mtoto akaona kwamba sitakuwa na mzazi wangu ameniona sifai na nina akili ndogo.
Mhm.
Jambo lingine ambalo pia ni la muhimu,
Kabla uende katika jambo lingine, unajua mambo ni mengi na ni matamu. Wacha tupumzike kidogo. Kuna mambo mengi ambayo tunayafanya ambayo yanawadhalilisha watoto wetu, na kwa bahati mbaya inachangia pia katika elimu yao, na ni vyema ikiwa leo hii utapata ufahamu huo tuweze kurekebisha watoto wetu, tuwakuze kwa njia inayofaa ndiposa waweze kufanikiwa katika elimu yao. Tunapumzika kidogo tu, tunarudi baada ya muda usio mrefu. Karibu katika sehemu ya pili, tunazungumzia elimu na ni muhimu sana. Unajua nyakati zetu katika shule kulikuwa na misemo mingi ambayo inazungukia masuala ya elimu. Wengine walikuwa wanasema elimu ni ufunguo, elimu ndio upeo wa kila kitu na mambo mengi. Sasa nyakati zingine watoto wetu, licha ya kwamba walimu wanajaribu shuleni, lakini sisi kama wazazi tunafeli nyumbani. Ndiposa tumesema leo hii kwamba wacha tuangazie wewe kama mzazi, majukumu yako ni yapi katika kumkuza mtoto na kumsaidia katika elimu yake. Tusije tukawadhalilisha, tusije tukarudisha ule msukumo wake unaomfanya kufanya mambo, tusije tukaiua. Tusaidiane ndiposa tuweze kufurahia maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Kuna mambo mengi ambayo ulikuwa umetaja katika sehemu ya kwanza, lakini pengine kwa dakika zilizosalia sijui kama kuna mambo mengine ambayo yamesalia ambayo yanamdhalilisha na kuua ile spirit ya mtoto.
mambo ni mengi, lakini ningeomba tu tuchukue yale ambayo yanaweza kuwa ya muhimu. Kuna tulikuwa tumezungumzia kuhusu homework, lakini pia kuna kitu tunaita home assignments ambayo mtoto ametumwa kutoka shuleni.
Mhm. Mhm.
Nenda umuulize mtoto umueleze mzazi wako mahali anafanya kazi, anafanya kazi gani, ama mtu akikupa kitu unafaa useme nini, vitu kama hizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani kuna yale mambo sasa mzazi anafaa kumuuzisha kuhusiana na mtoto. Enda umuulize Mungu siku ya kwanza aliumba nini. Sasa mtoto anapokuja haumpi hiyo, wauweki hiyo connection, mtoto aweze kuzungumza pamoja na wewe kama mzazi.
Mhm.
Umekaa mkali, mtoto kesho anarudi shuleni bila kufanya chochote ama bila kuhimizika na kuelimika.
Mhm. Anapata yeye peke yake ndio ajui, wengine waliambiwa.
Yeye ndiye ajui. Yeye ndiye ajui. Mpaka kuna watoto wengine katika umri mdogo anasema mimi sina baba. Uko baba mzazi upo, lakini mtoto anamuona ya kwamba kwa sababu hawamsaidii ile mambo alikuwa anastahili kufanya, hakutambui.
Mhm. Kama kuna jambo inatishia watoto ni mitihani.
Mitihani, najua kama shule zinapokaribia kufungwa watoto wanakuwa na mtihani ipo.
Mhm. Na nimeona nyakati zingine ikifika tamu fulani unaona sasa shule wanachoma hapa, unaambiwa kwamba kuna mtihani fulani wanaita mock imekaribia. Sasa ni kana kwamba inawatisha sana.
Na pia serikali imeingilia katika sehemu hiyo, ni kama wanataka watoto wawe na masomo ya kuendelea, hata mitihani ambayo inayoendelea, sio kama ile mnangoja mnasoma mambo mengi ndio mnakuja kufanya.
Mhm.
Kwa hivyo wakati huu wa mtihani, kitu cha kwanza mpe mtoto motisha ya kwamba mtihani huu upo kwa ajili yako kukumbuka yale mambo yamepita. Mfahamishe mtihani ni wa nini, sio wa kumwangusha.
Mhm.
Na wazazi wengine wanawafokea na kuwakemea watoto wao, enda huko uandike kama punda.
Na mtoto anajua hata punda haandiki. Lakini wewe unamuonesha kwamba wewe ni mtu bure, hata hakuna kitu ambacho unachopita. Na pia kuna wakati mtoto amefanya mtihani na mtoto amekuwa mzuri kabisa, amekuletea kwamba nimefanya hivi na hivi, na kuna swali lingine kwa bahati mbaya kuna herufi moja aliyokosea, alafu namuuliza unaandikaje hapa kama kuku, mbona hili jambo hukuandika vizuri?
Nimefaulu.
Mtoto anafaa kuhimizwa, unamuuliza polepole, na hapa hukuona hii spelling vizuri, bahati yako mwalimu hakuona, sio spelling hiyo. Muhimize, ndio mtoto wakati mwingine. Haya, kuna wengine huwa wanafanya haraka haraka mpaka inabidi wanasahau mambo mengine. Mwambie kwamba chukua muda wako, baada ya kumaliza tena rudi, anza kupitia, maana una muda wa kutosha.
Rudia.
Na wakati mwingine kuna yale mambo mtoto anahitaji kuwa na utulivu unapofanya mtihani, pole pole, kwa sababu ikiwa sauti yako kutoka nyumbani anguka, alafu uone mahali utaenda, mtoto atakuwa
Anaingia katika ile jumba ya mtihani akiwa tayari ana wasiwasi.
akiwa na wasiwasi mkubwa. Pia kuna jambo lingine nafikiri pia ni la muhimu sana tuliweza kuliweka. Mzazi, wewe ndio daraja kati yako na wewe ndio daraja kati ya mtoto na mwalimu. Kuna wakati mwingine nyumbani nimewasikia wazazi wengi wakisema huyu mwalimu ni mjinga sana, huyu mwalimu anakaa aje? Hayo yote mtoto huyachukua, na mwalimu atakapokuwa amesimama pale, babangu aliniambia, na watoto waamini wazazi wao sana. Kwa hivyo anajua babangu alisema huyu mwalimu ni mjinga, na iwe hivyo. Kwa sababu kuna hata wakati mwingine mwalimu anafunza jambo fulani kimakosa na unakuta kwamba amekosea. Yeye ni mwanadamu tu, na anapokuwa amekosea, inapokuja mtoto wako anapojaribu kuangalia kuna makosa, haswa matamshi, kwa sababu ya background yetu mahali tumetoka, unakuta matamshi yana shida, na mtoto anaandika vile ambavyo mwalimu amesema. Kwa hivyo wewe unapoangalia unasema nani alisema andike hivi? Mwalimu alisema hivyo na nikaandika hivyo. Wewe unasema mwalimu wenu ni ng'ombe. Weka uhusiano mzuri kati yako na mtoto, ndio mtoto atakuwa na nafasi ya kuendelea kusoma zaidi, kufahamu mambo mengine.
Nimeona wazazi ambao nyakati zingine hata anaenda shuleni kumvamia mwalimu na anamfokea mbele ya mtoto kwa sababu pengine mwalimu alikosea kidogo. Inakuwa mtoto hata shuleni anachukiwa, walimu wanachukia huyu mtoto kwa sababu ya vitendo vya mzazi.
Kuna vitendo vya dhuluma mwalimu anaweza kufanyia mtoto. Hivyo vitendo saa zingine huwa zinaathiri mzazi, kwa sababu mtoto wake akidhulumiwa itabidi alifuatilie yeye mwenyewe. Lakini kuna mambo mengine mzazi kama una shida na mwalimu, nenda ukataka ile tunasema seek audience na ule mwalimu ili muweze kupatana. Na ama ikiwa hautaweza patana na yeye, tumia ile authority ya shule, wale ambao wako katika uongozi wa shule, ili uweze kuwafikia mwalimu. Usimdhalilishe mwalimu mbele ya walimu wengine. Ukimdhalilisha mwalimu, hayo mambo yote yanarudi katika mtoto wako. Maana hata walimu pia wao wanapendana. Hawangetaka mwalimu mmoja apoteze kazi kwa sababu ya mtoto wako, na labda ni jambo moja. Na kuna wale wazazi pia kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha, kwa sababu uwezo wao wa mazingira yao, kazi zao, wanatumia hiyo kudhalilisha walimu. Hiyo inaathiri mtoto wako katika elimu yake. Inaathiri mtoto wako katika elimu yake. Na pia kuna wengine katika hali yao hawajiwezi, katika hali yao tunaweza sema hawajaweza kufaidika katika hali ya kifedha, na katika hiyo pia inaathiri mtoto wako, kwa sababu unamwambia enda huyo mwalimu akikufukuza akufukuze. Ingelikuwa vizuri ukatembea pale ukaeleza mwalimu, sijafanikiwa, ili kwamba mtoto asiwe hapa katikati hajui aende wapi, aende shule, abaki nyumbani.
Sijafanikiwa kupata.
Ni vizuri wewe huo uhusiano na uweze kuwepo kati yako na mtoto na walimu, uweze kuwa kwamba unaheshimika.
Sasa nakumbuka nikikua na nyakati zetu, sijui wewe ni vipi, lakini wazazi wetu sikumbuki kama niliwahi ona report form yao. Na najua wote walipita, hakuna mzazi aliwahi niambia ama niliwahi sikia akisema unajua mimi nyakati zangu nilifanya hivi katika masomo ili kumwelekeza mtoto wake.
Hapo kuna uzuri wake na kuna hatari yake. Uzuri wake ni huu kwamba unapowaeleza watoto wako kwamba nilipokuwa shule nilikuwa na changamoto katika somo fulani, na lakini wewe tunataka tu ufanye bidii urekebishe, usiwe kama mimi. Hapo hiyo inaonekana ni kwamba ni hatua nzuri. Lakini pia Kuna wazazi wengine wanachukua katika hiyo hatua ya ile mambo waliokuwa nayo, wanaambia mtoto hata hesabu ulikuwa usikii, nilikuwa sisikii, kwa hivyo I'm not surprised. Kama yani anataka kuonesha ya kwamba vile ambavyo unavyofanya haina shida, ni shida yetu tangu zamani.
Iko katika familia.
Katika familia. Huo sio kweli. Mtoto wako muhimize katika njia ambayo ni positive, ambayo itamfanya aweze kutia bidii. Kuna watoto wengine ambao wamesema when I grow up I want to be hivi na hivi na hivi na hivi. Ingawaje wengi wao utafiti unapofanywa vile amesema si hivi atakavyokuwa baadaye. Na tena katika hiyo hali sana ningependa niambie vijana. Kijana anakwenda katika mpaka chuo kikuu. Anapomaliza alafu anasema kazi yoyote tu. Hakuna kazi inayoitwa kazi yoyote. Lazima uamue kila ambacho unachokitaka. Na katika hiyo hali ukisha kipata utafanya kwa moyo mmoja, maana ndicho ulichokuwa ukipata. Kwa hivyo nilikuwa nasema ya kwamba watoto wale kila ambacho anachotaka kukua, mzazi msaidie kwamba kumbuka ulisema unataka kuwa kitu fulani.
Mwingine anasema mimi nataka kuwa rubani, mzazi anacheka anamwambia my friend, wewe sioni ukifika hapo. Hiyo huwezi.
Anamuua moyo badala ya kumpa moyo. Anamwambia unajua rubani lazima apite somo hili, lazima apite somo hili. So mtoto atakapokuwa akisoma anaweka mawazo yake katika lile somo ili aweze kufaidika vile ambavyo alivyotaka.
Nilikwambia rafiki yangu fulani alimuuliza mtoto wake unataka kuwa nini ukiwa mtu mzima. Mtoto akamwambia jijini Nairobi, mtoto akamwambia nataka kuwa kanjo. Ile vita mtoto alipigwa. Mzazi akamnyorosha akamwambia unataka kuwa kanjo wapi?
Unajua kuna kazi zingine pia zina sifa mbaya. Na wazazi wengi najua katika maombi yao hawaombei watoto wao. Kuna mzazi mmoja nakumbuka vizuri sana ile kazi aliyokuwa akifanya, akasema sitawahi taka mtoto wangu awe kwa hii kazi. Lakini alisaidia mtoto wake akawa kwa hiyo kazi. Lakini alikuwa ameambia wengine hii kazi siipendi, yeye ako hapo na hataki mtoto wake awe hapo, na aliwaleta watoto wawili katika hiyo kazi. Kuonesha ya kwamba kile ambacho kilicho katika mdomo wako hakimo katika moyoni mwako. Watoto wako hebu wafahamu ya kwamba kile mzazi wangu anachosema ni kweli na ananitakia mema katika maisha haya. Kwa hivyo tusipee watoto tu be anything. Hakuna kitu inaitwa anything. Lazima mtoto awe na lengo. Na mtoto ikiwa ameamua awe kitu fulani, chukua nafasi ya kumshauri. Kwa sababu unapoangalia katika masomo yake unaona hapa akona nguvu, hapa akona uwezo, hapa hawezi, ili aweze kuimarika. Na katika hali hii, hili ni jambo la muhimu sana na naomba kwamba tusiweze kuliacha. Kuna watu ambao tunawaita coaches, wale ambao walimu wa tuition.
Walimu wa tuition wanaitwa hivyo.
Ingawaje siku hizi imebadilika, wanaitwa coach.
Lugha ya mtaa. Sina habari.
Na ilibadilika kwa sababu ili waweze kuwa na kwamba wanawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Hiyo ni coaching. Hawa watu katika utafiti umefanywa na mimi mwenyewe nimefanya, wanafanya madhara makubwa katika watoto, haswa watoto wa kike ndio wako katika tunasema they are vulnerable, kwa sababu wengine wanawadhulumu kimapenzi, ama anampa hata zile masomo, anampa masomo rahisi rahisi ili aweze kupita, amtilie alama ambazo kuonesha amepata, mzazi aone, lakini nia yake kubwa ni kuendelea kumdhulumu katika kimapenzi.
Njia gani?
Wavulana wamekuwa sodomized na wale walimu ambao tunasema kwamba ni walimu ambao wanawasaidia nyumbani. Walimu wazazi wengine, najua kuna jamaa mmoja amefungwa jela hivi sasa, alikuwa ni mwalimu wa tuition, lakini alimpeleka mtoto huyu na akamdhulumu kimapenzi. Na alikuwa kati ya wale walimu ambao wanaheshimika. Kwa hivyo wazazi, huyu mtu ambaye unayempatia mtoto wako awe mahali ambapo unaona, mahali ambapo unajua. Wazazi wengine wanachukua hapa nyumbani, unajua tuko na mambo mengi, nenda kwa mwalimu kule. Wengine wametoka na mimba pale. Wazazi wawe wa makini zaidi, waweze kusaidia watoto wao katika elimu, sio katika kuwaambia tu endeni msaidiwe. Wewe uweze
Nimeona katika majumba yetu, unajua vile umesema tu, kwa sababu unataka kuona kipindi fulani katika televisheni, unasema sasa utafanyiwa tuition coaching kwa hiyo bedroom yako.
Mwalimu, mzazi na huyo na mwanafunzi wake waketi pale unawaona.
Waketi na kwa hivyo inamaanisha andaa yale masaa ambayo ni favorable.
Mhm.
Huyo mwalimu kama hawezi patikana hayo masaa unataka kumwajiri, afadhali iwe.
Mhm.
Kwa sababu kama unamdai mtoto wako. Na tena hakuna mtoto atapata kila kitu 100% kwa 100. Kuna watoto wengine wanapata 90%, 80%, 70%, 50%, lakini bado unataka kutafutia mtoto wako mtu wa tuition.
Mhm.
Hapo unafanya makosa zaidi. Hawa ni wale tunasema watoto ambao tayari wako sawa kabisa. Kuna wale watoto tunasema ni average students. Hawa watoto wanafaa wawe katika hali ya kuhimizwa, na katika hali ya kuhimizwa wataimarika. Wazazi wengine katika hali ya kutaka kuwasaidia watoto wao, watoto wanahitaji kujumuika na wengine katika kuelimika, educational trips, na zinahitaji fedha. Wazazi anaambiwa anachukulia hilo jambo si la muhimu, hata amsaidie mtoto wake.
Mhm. Naambia siku utanisaidia mtoni.
Mtoto anaondoka, anatoka shuleni kama ameathirika katika moyo wake, katika mawazo yake, maana umemtelekeza. Wengine wanakwenda kesho yake wanamwambia, wewe tulienda tukaangalia hivi na hivi na hivi, na maswali mengine hata anaambiwa katika mtihani wako wa muhula huu andika vile ambavyo ulivyokwenda katika trip.
Anapewa story.
Mtoto wako anakosa maki kwa sababu yako mzazi.
Mm. Mm.
Mzazi jitoe. Kama umeamua kumfadhili mtoto wako katika kila hali, mfadhili, na hiyo ndio njia itakayomsaidia mtoto wako kukua. Siku zinazokuja tungetamani watoto wetu waweze kuja, na kwa sababu ni watu ambao wanaheshimika katika jamii kwa sababu ya masomo yao.
Mhm. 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 Muda wetu umekwisha. Naamini inawezekana hayo yote yanawezekana ikiwa mzazi na mtoto wake watakuwa marafiki. Manake ni vigumu kutimiza haya yote ikiwa hakuna uhusiano wa karibu kati ya mtoto na mzazi. Neno lako la mwisho.
Huwa katika utafiti wa kimaisha ya mwanadamu, rafiki huwa ni wa muhimu zaidi kuliko mzazi, kuliko wale watu wa karibu zaidi, kwa sababu rafiki unaweza kumweleza.
Ndugu. Mhm.
Ndivyo maana hata tunamhesabu Yesu Mwokozi wetu kama rafiki, kwa sababu yeye tukimweleza mambo aende akitangaza.
Mhm.
Mzazi pia unastahili kutengeneza uhusiano wako na mtoto wako uweze kuwa wa urafiki, kiasi ya kwamba mtoto anaweza kuja akakueleza mambo yaliyo moyoni mwake, akakushuhudia yale ambayo ameyaona.
Mhm. Mhm.
Na katika hiyo hali ni kwa sababu utatenga yale mambo mazuri, tengea mtoto muda wake wa kucheza. Pea mtoto wakati wa kucheza, pea mtoto wakati wa kuangalia televisheni, pea mtoto wakati wa kucheza na kompyuta ile kama uko nayo kwa nyumba, lakini sio simu yako.
Mhm. Mhm.
Simu yako si ya kuchezea na watoto. Muda ukisiku wakati mwingine tutazungumzia mambo kama hayo, lakini tenga muda ambao unaweza kuwa na uhusiano mwema na watoto wako.
Tutaizungumzia. Mm.
Siku nyingine keti na mtoto wako nyumbani. Siku nyingine ondoka na watoto wako, tembea tu hapo karibu. Waulize watoto waweze kuwafahamisha huku ni kwa jirani wa kwa fulani, kitu fulani. Urafiki unakuzwa namna hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini kama mimi na wewe urafiki wetu utakuzwa tu kwa sababu unaweza kunikopesha pesa, tunaweza, lakini kwa watoto wako ni uhusiano tu utakuwepo katika hali ya mahusiano yetu ya karibu.
Asante. Nashukuru kwa sababu ya haya na naamini kwamba tumejifunza mengine mengi. Kumbuka tu utafiti umeonyesha wazi kwamba watoto wanaofanikiwa vyema shuleni ni wale ambao wameungwa mkono na wazazi wao pale nyumbani. Kwa hivyo itakuwa vyema wewe ikiwa unataka mtoto wako afanikiwe, lazima utenge muda na ujitolee kuweza kumsaidia mtoto huyu anapokuwa pale shuleni. Asante sana kwa sababu ya muda wako. Wacha basi tukutane wiki ijayo tutakapokuletea suala lingine litakalo kufaidi kwa njia ya kipekee. Kuwa na wakati mwema.